Wa Kaskazini Unguja. Kutokana na umuhimu uliopo wa zao la mwani kwa maendeleo ya nchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeazimia kuunga mkono juhudi za wakulima wa zao hilo. Tujiunge na mwandishi wetu Asha Haji kwa taarifa zaidi.
Akisoma hotuba kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, Waziri wa Kilimo, Mifugo, Maliasili na Uvuvi Mheshimiwa Hamad Rashid, katika uzinduzi wa siku ya mwani ya Kongano la Mwani Zanzibar katika uwanja wa Pwani Mchangani, amesema sekta ya mwani ambayo hivi sasa imekuza soko la ajira na uchumi wa nchi, hivyo serikali itakuwa bega kwa bega na wakulima katika kulenga upatikanaji zaidi wa ajira hapa nchini.
Madhumuni ya hafla hii ni kuendelea kutoa mwamko kwa jamii ya Zanzibar na dunia nzima kwa jumla juu ya umuhimu wa zao la mwani na kuhamasisha mbinu bora za uzalishaji wake, utumiaji wake na utafutaji wa masoko. Bila shaka juhudi zenu hizo zina mchango muhimu katika kuongeza uzalishaji, kuinua kipato cha wakulima na hatimaye kuimarisha uchumi wetu.
Mwezeshaji wa Kongano Bunifu la Mwani Zanzibar, yani ZASKI, Dr. Flower Msuya ameeleza kuwa kilimo cha mwani hapa Zanzibar kilianzishwa mwaka 1989 bila ya ubunifu wowote, ambapo hivi sasa kongano limeleta ubunifu na kuongeza thamani ya kipato kwa mkulima.
Aidha, tunaiomba serikali kupitia taasisi zake za viwango kama Bodi ya Chakula na Madawa na Shirika la Viwango Zanzibar zitoe nafasi ya pekee kwa wajasiriamali wabunifu kuweza kuchunguziwa ubora wa vyakula na bidhaa mbalimbali wanazozitengeneza ili wapate vyeti vya ubora, hasa mistari ya barcode.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Voi Mwinyi amewapongeza wakulima wa zao la mwani na kutowataka kutovunjika moyo kutokana na changamoto zilizopo.
Lakini nimeona hapa kwamba watoto wa siku hizi wanalelewa na kusomeshwa na mwani. Watoto wetu wamekuwa wazuri, wanasoma vya kutosha, wanaangaliwa vya kutosha. Hakika Mheshimiwa, jambo hilo linanipa faraja kubwa mno katika jamii yetu.
Bi Khadija Sharifu kwa niaba ya mjumbe wa bodi ya Milele Zanzibar Foundation amesema sekta ya mwani ina changamoto nyingi sana katika uzalishaji wake na asasi hiyo ipo katika kuinua kiwango cha maisha ya watu wa chini ikiwemo afya na elimu, na imechangia shilingi milioni 20 katika kufanikisha siku ya mwani Zanzibar. Mgeni rasmi amepokea maandamano ya wakulima na kutembelea mabanda ya maonesho ya bidhaa zilizotengenezwa kwa kutumia mwani.
Mwani ni chakula, mwani ni ajira. Sekta ya mwani imeajiri zaidi ya watu 23,000. Kati ya hao asilimia 80 ni akina mama na asilimia 20 ni akina baba. Nikiripoti katika hafla hii ya kongano la mwani hapa Pwani Mchangani, ni Asha Haji wa ZBC.